Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kwa jina naitwa Marco Chengula. Mtaa wetu naitwa Kaenzi kwa Mwarabu. Asubuhi nilipigiwa simu na wapangaji wenzangu hapa, wakawa wananipa taarifa kuwa kuna kijana wetu mmoja hatujamuona toka juzi, na ndani kwake kunaonekana kuna harufu kali. Tulivyopiga simu, simu ikawa inaita ndani, tukampigia simu mwenyekiti, mwenyekiti akaja. Alivyokuja mwenyekiti, wakaja na wajumbe, tukajaribu kuchana nyavu kule nyuma, tukamuona ni kweli marehemu amefariki.
Jina naitwa Jasmine Silvan Joseph, ni mkazi wa Kaenzi kwa Mwarabu. Tunaishi na mwenzetu hapa, mpangaji mwenzangu. Asubuhi tumeamka tukahisi kama kuna harufu inatoka ndani. Kile tukatafuta ndani hamna harufu yoyote inayotoka. Baadaye tunaona nzi mlangoni kwa chumba cha mpangaji mwenzangu, tukazunguka nyuma tunaona nzi kwenye dirisha. Itabidi tumpigie baba mwenye nyumba, bwana uje huku nyumbani tuelewi mazingira, maana tunampigia simu hata mwenzetu simu inaitia tu ndani. Tunasikia tu mlio ndani lakini hamna mtu. Kwa alivyokuja, alipofika hapa kwa tukampigia mwenyekiti wa mtaa, baadhi ya viongozi wengine wamekuja, wakachana nyavu, kuchungulia wakasema kweli kuna mtu kalala ndani. Kwa hiyo ndivyo hivyo kuwa.
Kwa majina naitwa David Ernest. Mimi hapa ni rafiki yangu. Tulikuwa tunakaa naye kipindi fulani hivi, tulikuwa kule. Sasa kila mtu akawa anajitegemea, kila mtu akaishi kwake. Ndio akaja kwa mimi hapa. Mimi nimeamka asubuhi nikaenda kazini, napigiwa simu kwamba kuna tatizo sehemu ambapo niko rafiki yako. Ikabidi nitoke kazini nije kumuona huko.
Naitwa Suleiman Saleh Nyamafu, ni polisi jamii wa kata ya Mafisa, mtaa wa Kaenzi. Ilikuwa muda wa saa 7 hivi nikapigiwa simu na wananchi, wakaniambia bwana, njoo huku kwa Baba Meli kuna shida. Kauliza kuna shida gani? Akasema kuna mtu, tuna wasiwasi kama kuna mtu kafia ndani. Kaambia kwamba na uhakika gani? So ya basi wewe njoo ili utazame, alafu tuwapigie polisi tujue tunafanyaje. Nilichokitamka mimi nikaambiwa mpigie mwenyekiti. Basi nikaona kwa sababu nishapewa taarifa kama polisi jamii, nikaona moja kwa moja nisimtume tena mtu mwingine, nikabidi nijitume mwenyewe kama ndani ya majukumu yangu. Nikampigia mheshimiwa mwenyekiti, nikampigia mheshimiwa mjumbe, wote wakaniambia wanakuja, na kweli wakafika. Tukaendelea na utaratibu, tukachungulia, tukakata nyavu, tukachungulia, tukaona kweli mtu kalala. Tukapiga simu yake ile ya marehemu ikaita, basi tukajiridhisha kwamba kweli hapa huyu kafia ndani. Kwa hiyo jukumu la pili lilofuata, mimi kwa sababu ni polisi jamii tu, ni mdogo, nikapiga simu kwenye ngazi za juu kule kwa afande kata. Afande kata kaunganisha moja kwa moja, tukawapata wenzetu ambao wamekuja kutusaidia maafande hapa, tumemtoa mpaka sasa hivi kama unavyoona hapo. Basi shughuli kwa ndio imeshaisha hivyo. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, tujipe pole kwa msiba, pia tupende kujuliana hali.
Kwa majina naitwa Mohamed Saidi Mwanja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kayenzi. Tunasikitika sana tulipokea taarifa za kifo cha Bwana Chazi. Ni kwamba mwenye nyumba alinipigia simu nikiwa Chamwino, akaniambia kwamba hana taarifa na mpangaji wake takriban siku mbili hajamuona, lakini cha ajabu alipojaribu kuwasiliana naye simu ilikuwa inaita kwa ndani. Wakajaribu kugonga mlango hakuweza kuitikia. Lakini kadri muda ile hofu yalivyoanza kuipata hofu kwamba siku mbili sijamuona na mlango nagonga haufunguliwi na simu yake inaita, majirani wakawa wamesogea, ndipo wakaenda kupekenyua kwenye dirisha kwenye nyavu, wakachungulia na kukuta huyu bwana yupo, lakini harufu ni kali, inaonekana amefariki aidha usiku wa kuamkia leo au jana. Niliwajulisha polisi na bahati nzuri polisi wakaitika kwa wepesi.
Wamekuja kuchukua mwili wa marehemu.
Napenda niwaambie wananchi wenzangu tunaoishi hapa Kayenzi, unapokuwa na mpangaji, kwanza kabisa naomba aripoti kwa balozi tuweze kumjua ni nani, kwa sababu pia inatuletea changamoto tunapokuwa na wapangaji ambao hawajaripoti kwa mabalozi wao. Ina maana anapokuwa amepata tatizo tunashindwa kuelewa kwamba ni nani anaishi kwenye chumba kile. Ni muhimu sana kila aliye na nyumba ya kupangisha ahakikishe kwamba kwanza anawapa mkataba ili tuweze kuwajua majina yao, anawapa mkataba, alafu akishawapa mkataba ahakikishe pia yule kijana au kama ni mama, kama ni kijana, kama ni baba, ila ahakikishe kwamba ametoa taarifa kwenye serikali ya mtaa. Ni muhimu sana kwa kweli, kwa balozi wako kukujua, yani ni muhimu sana. Hayo ndio ya kwangu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.